Wiki kadhaa zilizopita mliyaona matangazo kupitia njia mbalimbali ambazo zilitumika kuhusiana na maboresho ya katiba ya Simba. Na kati ya jambo moja kuu lililowasilishwa pale lilikuwa ni uteuzi wa kamati maalum ya kusimamia maboresho hayo. Kimantiki, mkutano huu sio wa kwangu mimi, una mwenyekiti wake na mwenye mkutano, na ningependa kutumia fursa hii kuwatambulisha baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ya maboresho, nikianza na mwenyekiti wake mwanasheria Hussein Kita, pia mjumbe mwingine ambaye ni mwanasheria Aziza Msangi, pia mjumbe mwingine Hamisi Mkoma, pia mjumbe mwingine Masud Hassan maarufu kama Ustadh Masud. Kwa niaba ya Simba kwanza niwapongeze sana wajumbe wa kamati hii. Kazi mliyofanya ni kazi ngumu, mahsus na muhimu sana kwa mustakabali wa klabu yetu sasa na miaka mingi sana inayofuata. Simba inaenda kuandika historia kwa mara nyingine tena Tanzania. Nisiwe kuzungumza mengi, bali nikukaribishe mwenyekiti, kwa kuwa huu ni mkutano wa waandishi wa habari wa kwako. Karibu sana mwenyekiti.
Mambo haya sita ambayo yako kwenye kumbukumbu sasa za kikao rasmi ambacho kilifanyika na waziri na wadau niliowataja, ni pamoja na mamlaka ya uteuzi wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ambayo kwa katiba ya sasa ilivyo wanateuliwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo ikaelekezwa kwamba hawa wanatakiwa wateuliwe na mkutano mkuu wa wanachama. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ukisoma katiba ya sasa, nafasi yake na jinsi anavyopatikana haiko wazi. Kwa hivyo hili ni moja ya mambo ambayo yalielekezwa kwamba yakafanyiwe kazi. La tatu ilikuwa ni malengo ya Simba Sports Club kutakiwa yaelezwe wazi kwenye katiba ya Simba. La nne ni mkutano mkuu na namna ya kupata quorum, nani atahudhuria, kwa sababu Simba inakwenda inakuwa. Ikifika siku tuna wanachama 100,000, 200,000, ukumbi utakuwa ni upi? Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kutafuta namna ambayo pengine itakuwa bora zaidi hata miaka 20 30 ijayo ya kufanya mikutano yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne ambalo kupitia kikao kile cha Mheshimiwa Waziri lilitakiwa lifanyiwe kazi. La tano ilikuwa ni kuangalia kama bado kuna haja ya kuwa na hiki chombo tunachokiita Simba Sports Club Holding Company Limited, ambayo ndio kampuni inayoshikilia hisa za Simba. Kwa hiyo tulitakiwa pia kuangalia, je, kuna haja ya kuendelea kuwa na hicho chombo? Jambo la sita na la mwisho ilikuwa ni ndani ya ile kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited kuna hisa 99, asilimia 99 zinashikiliwa na bodi ya wadhamini, lakini kuna asilimia 1 ambayo inashikiliwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ilikuwa kwamba hii asilimia 1 katiba iseme kwamba huyu mwenyekiti hii si yake, hawezi kuiuza, hawezi kuihamisha, na kwamba anaishikilia tu kama mdhamini ili kui safeguard isije ikatokea siku moja mdhamini mwingine akaja akaona kama ile ni ya kwake au familia yake ikaja kuona kwamba ile asilimia 1 ni ya kwake. Kwa hiyo baada ya vikao hivi, baada ya rasimu yetu, tulikwenda Baraza la Michezo la Taifa tukawaonyesha kile tulichofanya, na nina furaha kuwaambia kwamba tumepata barua kutoka Baraza la Michezo la Taifa inayoonyesha kuridhishwa kwao na kazi tuliyoifanya na kwa namna ambavyo tumetekeleza yale ambayo waliyaagiza, na wakabariki kwamba sasa rasimu yetu iko tayari kwa ajili ya kupelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama siku ya Jumapili tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza kwa ajili ya kupitishwa. Wajumbe wote tulihudhuria Vikao, isipokuwa nafikiri kikao kimoja cha mwisho ambacho kuna mjumbe mmoja ndio hakuhudhuria, lakini kimsingi wajumbe wote walishiriki, na haya mambo sita niliyoyasema hapa yalipitishwa na wajumbe wote. Na kwa kumalizia tu niseme kwamba ukiyatazama haya maeneo sita kwa undani wake ni mambo ambayo yana faida zaidi kwa klabu ya Simba kuliko mtu mwingine yeyote.